Mheshimiwa Mbunge, kati ya changamoto kubwa mno ambazo zinazotukabili hivi sasa wananchi wa kitongoji cha Migude ni mto Kigoli. Mheshimiwa Mbunge, kipindi cha mvua wananchi wa upande wa Nzole na Migude mjini wamekuwa wakitenganishwa na mto huo. Kwa kuona kero hiyo, pamoja na viongozi wenzangu tuliweza kujitahidi kuweza kupata karavati nne, tumeweza kuahidiwa mifuko ya simenti 10, lakini Mheshimiwa Mbunge, nguvu hiyo ni ndogo ili kuweza kufanikisha ujenzi wa karavati hiyo, na kuomba Mheshimiwa Mbunge ulichukua na ulibebe ili kuhakikisha kwa kabla ya mvua za masika hazijaanza kunyesha, kwa uwezo wake Allah, wananchi wa kitongoji cha Migude hasa upande wa Nzole wao wanapita juu na karavati hiyo wakiwa wamevaa midundo yao. Migude oye! Elimu, wanafunzi wamekuwa wana mwitikio sana wa kusoma. Mheshimiwa Mbunge, kwa mara ya kwanza kitongoji, sababu miaka ya nyuma huwezi kukuta nyumba wanafunzi wanafundishwa tuition. Kulikuwa mbunge, sasa hivi wakina mama wanajitahidi, wakina baba watoto wao kufundishwa tuition, kupita nyumba kwa nyumba kuwafundisha watoto tuition. Hii kidogo inaonyesha kitongoji cha Migude walipokuwa na hamasa hasa katika swala la elimu. Migude oye! Mheshimiwa Mbunge, wakati ninachaguliwa, Mheshimiwa Mbunge, wakati na kero nne kubwa ambayo ni umeme, Mheshimiwa Mbunge, ambao leo hii, lakini pia tulikuwa na kero ya maji, japo hayajaanza kutoka rasmi, lakini mwanzo tunaona. Lakini pia tulikuwa na changamoto, na hivi juzi tu Mheshimiwa Mbunge tulikagua hii barabara hii kutoka hapa mpaka shule ambayo Migude wewe naendelea wewe. Mheshimiwa Mbunge, naomba uyapokee hayo zile changamoto ambazo tunasema ziko aiza.